Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya solo ambayo imechanganywa kwa juu kama ambavyo iko inaonekana hapa. Kwa wale mngependa kujifunza mafunzo ya online ndani ya group, tuma ujumbe wako kupitia WhatsApp namba ambayo iko inaonekana kwenye skrini yako. Ndani ya group utaweza kujifunza mishono mbalimbali ya fashion, lakini pia utaweza kuuliza maswali ambayo wewe yako yanakutatiza. Basi tuanze kujifunza mshono wetu kwa siku hii ya leo.
Okay wapendwa, vipimo vyetu vya nguo hii ni bega 15, kifua 32, tumbo 28, urefu kutoka begani kuja sehemu ya ziwa ni inchi 9.5 na kuja chini ya ziwa ni inchi 12. Hafi yetu itakuwa na urefu wa inchi 14 na gauni letu itakuwa na urefu wa 42. Tutatumia gazeti kukata kipande cha juu kwa sababu hatutaki kuharibu kitambaa. Kuna baadhi ya vitambaa tutavitupa. Kwa hiyo tutakunja gazeti letu mara mbili. Tutakunja gazeti letu mara mbili namna hii. Vipimo vyetu tutaanza kuvichukulia hapa. Tutapima shingo yetu, tunakata kwanza kipande cha mbele. Tutapima shingo yenye upana wa 3, halafu tutashusha inchi 3. Tutakuja sehemu ya bega. Bega ni 15, kwa hiyo ni 7.5, tutaongeza na nusu ya kushonea, kwa tutaweka alama kwenye 8. Kisha tutashusha inchi 1 sehemu ya bega, tutaunganisha kuja sehemu ya shingo. Tutaongeza na nusu inchi ya kushonea hapa, na huku tutaongeza nusu inchi ya kushonea hapa. Kwa hiyo tutaunganisha hizi sehemu namna hii. Baada ya hapo tutashuka sehemu ya kwapa ambapo ni inchi 7. Tumechukua kifua tukagawa kwa 6 tukajumlisha na 1.5 tukapata 6.8, kwa tukaikaribisha ikawa 7. Kwa hiyo na hapa tutapima inchi 8 yetu ya bega hapa. Tutapima kifua, kifua ni 32, ukigawa kwa 4 unapata 8, 8 iko hapa. Alafu tutajumlisha na inchi 2 za kushonea maeneo haya. Kwa hiyo tutatengeneza kwapa letu kwa kipande cha nyuma, na kwa ajili ya kipande cha mbele tutaangalia nusu ya hapa kwenye 7 ni 3.5, kisha tutapunguza inchi 1 hii sehemu, tutaunganisha kuja sehemu ya bega namna hiyo, alafu tutakuja sehemu ya kifua namna hii. Baada ya hapo tutapima urefu wa kipande chetu cha juu ambapo kitakuwa na urefu chini ya ziwa tu ambapo ni 12, kisha tutaongeza inchi 2. Kwa hiyo kipande chetu cha juu kitakuwa na urefu wa 14 ambayo iko hapa. Tutaongeza na inchi 1 ya kushonea hapa kwenye 15. Tutapima namna hii. Baada ya hapa tutapima tumbo. Tumbo ni 28, ukigawa kwa 4 unapata 7. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea hapa. Tutaunganisha hizi sehemu namna hii. Baada ya hapa tutakata, hatuweki dasi kwa sababu kipande chetu kitakuwa ni cha mpira. Kwa hiyo tutakwenda kukata. Baada ya kukata kipande chetu tutakwenda kukiachanisha. Hapa ni katikati, naona. Kwa hiyo sisi tutaanzia hapa katikati, tutanyosha mstari wetu kuja sehemu ya bega. Huku sehemu ya bega itategemea wewe unataka uviachanishe kwa kiasi gani. Unaweza ukaangalia nusu ya bega. Hapa bega letu lina 5, kwa nusu yake ni 2.5 hapa. Kwa hiyo tutaunganisha hii mistari kuanzia hapa katikati kuja hii sehemu namna hii. Kwa hiyo huku ni mbele, andika ili visikuchanganye mbele. Tutaviachanisha. Tumemaliza kukata kipande chetu cha mbele, lakini Sehemu ya shingo tutakwenda kuiongeza kidogo kwa sababu shingo ya nyuma ya mbele huwa ni ndefu kidogo. Kwa hiyo tutaiweka shingo yetu kwenye 5 hapa hivi.
Wapendwa, kipande chetu cha nyuma kina urefu wa 14 na tumeongeza inchi moja ya kushoneka 15 kama tulivyofanya cha mbele, na shingo ya nyuma tumefanya upana wa inchi 3 na tumeshusha inchi 2.
Ongeza kuja hii sehemu
Bega tumepima kawaida kama tulivyopima kipande cha mbele na kwapa pia. Kwa hiyo kila kitu kiko kama tulivyofanya kipande cha mbele, kasoro shingo tu kushusha, tumeshusha inchi 2.
namna hii. Basi tutakwenda kukata kipande chetu cha nyuma kama ambavyo tumemaliza kukikata hiki cha nyuma. Tukikunjie tukione kiko namna hii. Unaona? Hivi ni vipande vyetu vya mbele, unaona? Kwa utaweka hivi kipande chetu cha mbele, unaona? Na hapa tutakwenda kukata hii sehemu kwa ajili ya kipande cha nyuma namna hiyo. Kwa hiyo tutaandika nyuma ili tusichanganye na vya mbele. Baada ya hapa tutakata kwanza cha chini ili tuone kitambaa chetu kitakachobaki kwa ajili ya kukata vya juu, kwa sababu tunaweza tukakata vya juu halafu tukashindwa kukata solo yetu, kwa sababu solo inakula kitambaa. Na hichi ndio kitambaa ambacho tunakwenda kukata solo yetu ya chini. Na urefu wa solo yetu hii tutaupata kwa kuchukua urefu mzima wa gauni yetu ambao ni 42 kutoa 14, tunapata 28. Kwa hiyo urefu wa solo yetu hii ni 28. Tutakunja, tumekunja mara mbili kama ambavyo mko mnaona mtindo wa solo namna hiyo. Kwa hiyo tutakwenda kupima urefu wetu ambao ni 28. 28 yetu iko hapa, tumeongeza na inchi mbili za kushonea, kwa hiyo imekuwa kwenye 30. Na baada ya hapa tukatengeneza duara yetu kwa kuweka tape measure namna hii. Kwa hiyo kutoka hapa tukatengeneza hii duara ambapo ndio kiuno chetu kinaishia. Tutarudi na kwa chini pia tutatengeneza duara, na hichi ndio kipande chetu kiko namna hii. Tutakwenda tena kukata cha pili cha hivi. Kwa hiyo tuna vipande viwili ambavyo ni hivi hapa. Tutakwenda kuweka alama sehemu ya katikati ili wakati wa kushona tusipate shida. Hapa namna hii. Tutarudi sasa kwa vipande vyetu hivi vya juu, tutakwenda kuvikatia. Tutaanza na vya mbele. Hivi ni vya mbele. Hiki hapa kitakuwa cheusi na hiki kitakuwa ni kitambaa chetu cha chini. Unaweza kuona hichi kitambaa kinavutika, kwa hiyo hii ndio itakuwa sehemu ya upana na sio hii inayovutika kidogo. Kwa hiyo tutaweka hivi, tutakwenda kukikata hichi, na baada ya hapo tutakata na cha mbele namna hii.
Kwa hiyo hiki ni kile cha upande wa kulia na hiki ni kile cha upande wa kushoto. Kwa viko hivi, ukitoa vitakuwa namna hii. Basi tukate na vya nyuma namna hii. Hiki cha nyuma tumemaliza kukikata. Kwa hiyo vya nyuma vimekamilika namna hii. Hivyo ni vya nyuma, tutakwenda kuviweka pembeni, na baada ya hapa tutakwenda kuanza kushona. Na hii ndio mikono yetu ya gauni. Tumekata mikono miwili mirefu ya shati, na kama huwezi kukata mkono wa shati, pitia video za nyuma nilishafundisha, basi ukajifunze. Baada ya hapa tutaanza kushona gauni yetu. Tutaanza kushona nguo yetu wapendwa, ambapo hiki ni kipande cha mbele, tutakwenda kukiweka hivi hichi kwa juu, na baada ya hapo tutakwenda kushona hii sehemu mpaka mwisho. Tutaiunga patakuwa hivi. Tutachukua na kipande cha nyuma ambacho ni hiki hapa cha kwanza, na cha pili ni hiki hapa. Kwa hiyo tutakwenda kukiweka kwa juu namna hii, kisha tutakwenda kushona hapa, patakuwa hivi. Wakati huo tutachukua mikono yetu, tutakwenda kupinda kwa huku chini, huku chini tutapapinda, na hiki cha pili tutakwenda kupinda kwa huku chini. Okay wapendwa, tumeshashona, tumeunga kama ambavyo nimewaambia. Hiki ni kipande cha mbele, kwa hiyo kitaonekana namna hii, unaona. Na hichi ni kipande cha nyuma, kitaonekana namna hii kama ambavyo mko mnaona, na mikono yetu tumepinda kwa chini kama ambavyo mko mnaona. Kwa hiyo tutakwenda kukaziana kwa juu, tutapiga nyuzi mbili kwenye mikono, lakini kama unataka nyuzi moja sio mbaya. Kifuatacho tutakwenda kuunga kipande cha chini, kipande cha nyuma na cha juu. Tutaunga sehemu ya bega, tutashona hapa hadi hapa na kutoka hapa hadi hapa. Baada ya hapo kipande chetu cha juu kitakuwa namna hii, sababu kitakuwa kimeshaungwa. Na kikiwa hivi, tutachukua mkono huu, mkono mweusi utakaa huku, alafu huu mkono wa kitambaa cha maua utakaa hii sehemu, ambapo tutaanzia katikati, tutashona mpaka mwisho, tutarudi katikati, tutashona mpaka mwisho. Kama ambavyo mko mnaona wapendwa, hapa tumekwisha kushona mikono yetu, tumeipachika namna hii. Na hatua inayofuata mnaweza kuona sehemu ya shingo hapajashonwa. Kwa hiyo tutakwenda kuweka kapindo kadogodogo, kapindo kadogodogo mpaka mwisho, au unaweza ukaamua ukaweka ufito, vyote sawa. Na baada ya hapo tutachukua mapande yetu mawili ya solo, hili hapa unaona. Kwa hiyo moja litakuwa mbele, ambapo tutakwenda kushona namna hii. Tutakwenda kuweka hii sehemu, halafu tutashona. Kwa hiyo utaanzia katikati, utashona mpaka huu upande na utarudi pembeni, utashona mpaka hivi. Ukishamaliza kushona huu upande wa mbele, upande wa nyuma pia utashona kama huu upande wa mbele. Basi tufanye hivyo. Tumeshaunga namna hii, unaweza kuona tumeunga kipande cha mbele na cha nyuma pia tumefanya hivyo. Kwa hiyo hatua itakayofuata sasa namna hii. Kwa hiyo tutaanza kushona kuanzia mkononi, utapima upana wa mkono, utaendelea kushona mpaka hii sehemu. Baada ya hapo ukifika hii sehemu, kwa sababu huu upande tunakwenda kuweka zipu, lakini unaweza ukaamua upande wote unaotaka kuweka zipu. Utaangalia zipu yako unataka ishie wapi. Kwa mfano mimi nataka ishie hapa. Kwa hiyo nikifika hapa nitakazia hii sehemu, nitaiacha wazi.
Basi wapendwa, kama mnavyoona hili ndo gauni letu limekamilika kama mnavyoliona hapa, limependeza kabisa.
Nitakuja nianzie hapa tena kushona, nitashona mpaka mwisho. Na baada ya kufika mwisho huko, nitarudi kuja kuweka zipi yangu, alafu tena nitarudi huu upande wa pili,
Basi kama kuna swali lolote au hujaelewa sehemu yoyote, basi usisite kuuliza.
Nitakwenda kushona mpaka hii sehemu ya kwapa, sehemu ya tumbo. Nitaendelea kushona mpaka mwisho, na baada ya hapo nitapinda gauni langu.